Kuna aya ndani ya Biblia zinazosema Yesu ndo ni mwana wa nani?
Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Eh.
Ndani ya hiyo hiyo Biblia bado zinazungumzia kuwa Yesu ndo kafa msalabani kwa ajili ya
Ni ukweli.
Ndio sio? Ndio sio?
Ni ukweli.
Si ni kweli?
Eh.
Kuna aya ambayo ndani ya Biblia hata inasema Yesu ndo Mungu mkuu. Kweli sio kweli?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kuna aya ndani ya Biblia inasema Yesu ndo Mungu mkubwa. Iko ama hakuna?
Hiyo sijapata.
Mpe huyo Tito 2:13. Hiyo nayo sikiza hiyo.
Eh, wajua tulia kwanza.
Na
Tito 2:13 nasema hivi.
Mimi nakuchanganya aya mbili mpaka wewe zitakukoroga kwenye Biblia. Hata ukitoka hapo utashangaa. Sikiza Tito 2:13.
Tutachanganyikiwa. Wafilipi nafika kwa Tito.
Tito 2:13.
Timotheo mpaka Tito. Inasema Tito 2:13.
Safi.
Angalia hapo mzee wangu wagwa. Cheki hapa. Inasema tukitizamia tumaini lenye baraka
Aha. Tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu,
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mpe hiyo. Tumesema hujaiona hiyo.
Nimepata.
Umeipata hiyo?
Kristo Yesu ndiye Mungu mkuu.
Hiyo imesema Yesu ni Mungu mkuu tena na Mwokozi wetu. Kweli sio kweli?
Ni kweli.
Haya, mpe huyu. Nakuonyesha kitu na nikuweke swali lingine hata utakorogeka. Mwalimu, 3:16 Yohana. Alafu
3:16 kwa Yohana anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
safi. Aha. Twende. Safi. Aha. Mpe huyo. Hiyo andiko iko ama hakuna katika 3:16?
Iko.
Iko, si ndio?
Ni kweli.
Kwa Yesu inasema kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na nini?
Uzima na wa milele.
Wa uzima milele. Sawa? Sasa swali na kuwekea kwenye Tito 2:13. Pale Tito 2:13 imesema Yesu ndio Mungu mkuu.
Mkuu.
Sasa tukiregesha kwenye 3:16 Yohana itasema kwa maana jinsi hii Yesu, kwa sababu Yesu ndiye Mungu mkuu, si ndio? Kwa maana jinsi hii Yesu alipenda ulimwengu hata akamtoa mtoto wake pekee, ili kila mwaminie mtoto wa Yesu, kwa kuwa Yesu ndio Mungu mkuu, asipotee bali awe na nini?
Eh. Uzima wa milele.
Sasa mtoto wa Yesu nani ili Yesu ndio awe Mungu mkuu? Unaona Biblia itakupiga kizaza, yaani itakupiga chenga hivi. Mtoto wa Yesu nani?
Yesu ana mtoto.
Hana mtoto. Kwa hivyo ukienda kwenye ile Tito 2:13 kwa Yesu ndio Mungu mkuu, itakuwa imeua 3:16 Yohana. Sijui tunaelewana?
Ni kweli.
Haya, una swali la kuuliza? Kabla mimi sija kuuliza swali, una swali lingine?
Ah, niko tu sawa.
Uko sawa?
Eh.
Wewe umesema unaenda SDA.
Mm.
Kanisa la SDA, si ndio?
Eh.
Amri zote pale katika SDA mnashika.
Iko kwa Biblia.
Iko kwenye Biblia.
Eh.
Kwanza mpe huyu na kuonyesha kitu ambacho nyinyi kama wa SDA kwanza hamshiki. Nyinyi kama wa SDA kwanza hamshiki. Sikiza hii mwalimu, nipigie Yeremia 17, nipigie 21, 22, alafu tumwekee swali.
Yeremia
17, 21, 22.
Amosi, Yeremia.
Unajua kuna mambo ambayo mtu akisimama hivi 17, 21, 22.
Ngapi? 17, 21, 22 Yeremia.
Mimi huwa ni Muislamu, lakini nikiangalia Biblia na vile Wakristo venye wanafanya, naona hapa yani mimi hata watanikonvince vipi? Kwa sababu andiko zenye najua na mambo ambayo wanayafanya ni tofauti. Sasa sikiza hii. Wewe umesema ni Muislamu, sikiza hii. Twende vipi?
Yeremia 17:21 nasema, Bwana asema hivi,
Safi. Mungu mwenyewe anazungumza hivi.
jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote
Aha. Msichukue mzigo wowote siku ya Sabato,
siku ya Sabato, wala msilete ndani ya malango ya Yerusalemu, wala msitoe mzigo wowote katika nyumbani zenu
Safiri, wala msitoe mzigo wowote katika nyumba zenu siku ya Sabato.
siku ya Sabato.
Mpe huyo. Wakati nyinyi mnaenda kanisani, mnabeba bagi, hambebi bagi?
Nabeba.
Na pale Mungu anasema msitoe mzigo wowote siku ya nini?
Sabato.
Amri hiyo mnafuata?
Hapana.
Hamna. Haya, wacha nikuonyeshe nyingine. 16 mwalimu, 27, 28, 29 Kutoka. Hiyo nayo hiyo. Siku ya Sabato inafaa inakaa kafyu.
Hakuna mtu yoyote kurandaranda. Ikifika siku ya Jumamosi, hiyo siku hiyo mnakuwa kafi. Asikiza hiyo, twende vitu Kutoka 16:28, 29.
28, 29 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa,
Safi. Aha. Mungu mwenyewe akazungumza na Musa.
mtakaa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
Aha. Safi.
Angalieni kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato
Kwa kuwa Mungu amewapea nyinyi hiyo Sabato.
kwa sababu hii kuwapa chakula cha siku sita.
Safi. Kwa sababu hii. Safi.
Siku inasema hivi
Aha.
kuwapa, inasema hivi,
Chakula cha siku mbili.
tulia kidogo. Awapa ninyi hivyo hiyo Sabato kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula ya siku mbili.
Aha. Aha. Twende. Safiri.
Kaeni kila mtu mahala pake,
Kaeni kila mtu mahali pake,
mtu yeyote
mtu awaye yoyote
asiondoke mahala pake kwa siku ya saba.
asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Mpe huyo. Ikifika Jumamosi mnatoka kwenye nyumba zenu mnaenda kanisani, sio kweli?
Ukweli.
Na pale aya nasema kila mtu akae mahali pake asito.
Sitoki.
Amri hiyo mnafuata.
Hatujafuata.
Si unaona sasa? Sasa unashikilia imani, mtu akija kuchunguza kwenye maandiko ya imani hiyo hamna. Ndio tunasema hii imani ni ile ya Shakahole na uhubiriwa ama vipi? Kuna swali lingine?
Asante tu, naenda kazi.
Kama una swali, una swali labda mzee wangu pengine bado, manake yeye ndo amekurekebisha, amekukaribisha hapo.
Asante tu.
Ni vizuri zaidi mzee wangu naye hata kama ni kutoka mwage kwa uzuri tu.
Owadwa, unaenda kazi sasa hivi, si ndio? Asante sana. Sasa mzee wangu, mwalimu wangu amekufundisha vizuri. Sasa hiyo Sabato ilipewa kina nani? Kwanza kabisa Qur'ani sura ya 2 aya 65 inasemaje? Qur'ani sura ya 2 aya 65.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema 2:65 Qur'ani kwa wale wenye kuandika.
Ndio.
Nasema bismillahirrahmanirrahim. Nasema na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Ndio. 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 Ndio.
Basi tukawaambia kuweni manyani madhalilifu.
Ndio. Mpe. Kumbe Mungu wale watu waliotutangulia sisi waliovunja hiyo siku ya Sabato, yani siku ya Jumamosi, Mungu aliwageuza wakawa nini? Mzee, waligeuza wakawa nini?
Manyani.
Nyani. Wewe unapenda kuwa nyani?
Hapana.
Tumesikia kijana wangu amekutolea andiko ya kwamba siku ya Sabato usitoke wapi?
Kwa nyumba ya mzigo.
Kwa nyumba, sio? Na usibebe nini? Na nyinyi mnabeba nini?
Mzigo kwa nyumba.
Na mnatoka wapi? Sasa hiyo Sabato ilipewa kina nani? Nenda kwenye tambii hapo, kwenye tambii mwanangu.
Tanbih nasema 3:65 nasema bismillahirrahmanirrahim.
Ehe.
Nasema Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Yasema ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Kumbe watu waliopewa Sabato ni kina nani mzee wangu?
Yahudi.
Wayahudi. Wewe ni Myahudi?
Hapana.
31:13 Kutoka. Andiko la mwisho ni mwache ende kazini.
31:13 Kutoka kwa wale wenye kuandika safi.
Ehe. 13.
31:13 Kutoka safi.
Yasemaje baba? Ndiyo.
Nasema Bwana akanena na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Akamwambiaje? Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Mpe. Kumbe wale wanaoambiwa waweze kushika Sabato ni kina nani?
Israeli.
Wewe Muisraeli?
Hapana.
Wewe si ni Mkenya? Kumbe wewe Mkenya hufai kushika nini? Kushika Sabato kweli? Kwa maana Sabato ilipewa watu gani?
Ndio kweli. Israeli.
Na wale waliovunja amri ya kuheshimu Jumamosi, yani Sabato, Mungu aliwageuza kuwa nini?
Yani.
Na mimi sitaki wewe nyani, sitaki wewe nini? Sitaki wewe nyani. Wewe unampenda Yesu?
Nampenda.
4:16 Luka. Wewe usiwe nyani ndugu yangu, sipendi uwe nyani wewe. Alafu najua nakuja kule Gempa kule na kupata pale, kumbe ule wadwa.
Kumbe amekuwa nyani.
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe, ndiyo. Teremka, ndiyo. Kama mpatie wa kwetu Yesu ambaye kwamba alikuja hakushika Sabato. Yesu alivunja Sabato kwa maana wanafunzi wake waliingia kwa shamba wakavuna miwa, yani masuke, na wakawa wanakula masuke mpaka Wayahudi wakashangaa wakasema, jamani, mbona mnatenda lisilo halali siku ya Sabato? Kwa hivyo Yesu hakushika Sabato, lakini siku hiyo ya Sabato Yesu aliingia katika nyumba ya ibada inaitwa sinagogi. Sawa baba? Hiyo sinagogi ni nini, my brother?
Kanisa.
Kanisa. Mimi na wewe na Biblia, nani mkweli?
Biblia.
Biblia. Abu muoneshe ukurasa 1226.
Uko hapa,
Ndiyo,
anajua kusoma, soma.
Hakuna mjaluo jana shule bana.
Asoma tu.
Soma, amesema msaidie.
Safi, nasema sinagogi.
Ndiyo,
Sinagogi, maana ya sinagogi ni msikiti wa Kiyahudi.
ndiyo, ndiyo, mpe wado wa sinagogi ni nini?
Hii siku huwa najua.
Ulikuwa hujui, leo ndo unajua. Kameramani wangu naye amezubaa. Kumbe sinagogi ni nini? Kumbe sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Msikiti. Na wale wanaingia katika msikiti ni watu wa dini gani?
Wayahudi. Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unampenda Yesu itabidi uwe nani?
Muislamu.
Ili usigeuzwe kuwa nini?
Nyani.
Kwa maana Yesu aliingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Kumbe mimi na wewe kama tunampenda Yesu itabidi twende wapi?
Hii ni Biblia.
Hebu muoneshe.
Ni Biblia ama ni Qurani?
Hii ni Biblia, Qur'ani iko kando hiyo. Yaani msomaji wewe muoneshe, anasema ni Biblia ama ni Qur'ani hiyo. Sisi Waislamu hatujaandika Biblia, Biblia imeandikwa na Wakristo. Sawa? Wadwa. Hebu namuonesha ukurasa wa kwanza mwanangu. Ukurasa wa kwanza unasemaje? Ni Biblia si Biblia? Aone.
Nimeona.
Kumbe hiyo ni nini?
Hii sikuwa najua.
Ulikuwa hujui. Kumbe unajua kwamba kuanzia leo Yesu alikuwa anakwenda wapi?
Sinagogi.
Ambayo sinagogi ni Kiyahudi, Kiswahili wanahitaje?
Msikiti.
Msikiti. Hapo pale unapoishi iko msikiti?
Hapana.
Unaishi pande gani?
Ni hapa chini.
Hapa hakuna msikiti. Tutajenga. Sasa kumbe ndugu yangu, inafaa wewe kwendaga wapi?
Msikiti. Asante.
Ngoja kidogo nikupe zawadi nyingine. Yesu akikupa zawadi, utachukua zawadi ya Yesu ama utakataa?
Zawadi ya Yesu.
Utachukua ama utakataa?
Nachukua.
3:11 Luka.
3:11 Luka inasema akajibu akasema,
Ndiyo. Muoneshe, si akasema si Biblia tena.
Oh, najua.
Ehe.
Luka 3:11.
Yasemaje?
Luka 3:11 nasema Yesu akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Ndiyo. Yesu akajibu akawaambia, ndiyo, mpe. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe yule hana nini.
Kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani mwenye kanzu?
Wewe.
Kwa hivyo anayefaa kumpatia mwenzake ni nani?
Ni wewe.
Nimpatie nani?
Nipate.
Nikikupatia kanzu uvae kanzu na mimi tuvae kanzu, tuanze kutembea hapa road block mpaka miti moja huko, ukateremka chini mpaka kule Has, ukateremka mpaka huko nani, watu wakatuona watatunyoshea kidole wakisema wale ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu ataka uvae kanzu uwe nani?
Waislamu.
Na wewe umekubali kuchukua nini?
Kanzu.
Kumbe utakuwa nani?
Muislamu.
Siku gani hiyo?
Leo.
Uko tayari? Wadwa kwa Muislamu Kisumu tuko na msikiti. Sori tuko na msikiti. Sondu tuko na msikiti. Remba Highland tuko na msikiti. Mfungamano Highland tuko na msikiti. Ukienda Mbita tuko na msikiti. Kisumu Town msikiti 8. Kisumu Town peke yake tuna misikiti 8. Migori pale umetoka wewe kuna msikiti. Unaona mzee wangu? Kwa hivyo ukiwa Muislamu umepata faida.
Kwa maana tayari umri wako umekwenda na unasamehewa madhambi yako yote kuanzia tangu ulipokuwa mdogo mpaka leo Mungu anakusamea madhambi yako. Umeona ndugu yangu?
Nimeona.
Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu ndugu yetu? Wangapi wanamkaribisha? Wangapi wanaangalia wote hawa? Umeona? Karibu sana. Sawa ndugu yangu.
Sana.
Sasa wewe unapenda jina gani ya Kiislamu? Katika majina ya Kiislamu iko Ali, iko Hassan, iko Hussein, iko Muhammad, iko Ibrahim, iko Jafari, iko Hussein, iko Hassan. Unapenda gani katika hayo majina yote mzee?
Inamaanisha sasa nawacha yangu ya kawaida.
Yako hiyo unawacha, yako ni dini gani hiyo? Si ni Mkristo? Wewe si ni Mkristo? Mzee, wewe si ni Mkristo?
Eh, mimi ni Kristo.
15:18 wa Korinto wa kwanza, unaiwacha hiyo?
15:18 wa Korinto wa kwanza, wacha tufungulie pia nayo, sija akasema hiyo hajaiona.
Mfungulie aone sija kasema
Wa Korinto wa kwanza 15:18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
15:18 inasemaje? Ndiyo. Ehe. Mpe mzee, ati Wakristo wamefanyaje?
Hiyo ni Biblia ndiyo imesema hivyo.
Si Biblia, yaani msomaji, yani sijui Biblia kubwa kwa nini hutaki kusoma, nashangaa sana msomaji wangu. Unaona mapendeleo ndogo na macho.
Wajua Biblia ziko zote hapa. Hii ni Biblia, hii ni Biblia. Sasa usome haya, inasema Wakorinto wa kwanza 15:18, Wakorinto wa kwanza inasema 15:18 inasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Mpe mzee, tumefanyaje?
Waliolala kwa Kristo wamepotea.
Na wewe unalala kwa jina la Yesu ama unalalaje kwa jina la Yesu? Eh? Mzee, kumbe umefanya nini?
Hapo imenichanganya.
Sasa imekuchanganya kwa maana Yesu hakwenda msikiti. Yesu alikwenda wapi? Tatu, Qur'ani 72:18.
Yesu hakwenda kanisani. 3:78 Qur'an 72 72:18.
Ehe.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasema ama kwa hakika.
Ndio. Rafiki yangu. Habari ya kazi, habari umeshindaje ndugu yangu? Mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Musa, Muislamu eh?
Hapana.
Sasa unaona, mimi nataka nikupe zawadi kwa maana naona umechoka, unaenda kupumzika nyumbani, uangalie mama na watoto kidogo. Mzee usiondoke, zawadi yako iko mzee, hata wewe. Nikaribishe kwanza ndugu yangu, rafiki yangu hapa. Mwanangu, nimkaribishe rafiki yangu kidogo mzee, mzee simama kidogo nimpatie rafiki yangu zawadi eh.
Karibu hapa
Dakika moja tu. 1 minute.
dakika moja tu,
Na unaenda tu aukai.
itumie kwa ajili ya Mungu.
Ndio, lakini aukai.
Kweli, itumie kwa ajili ya Mungu,
Aukai hata mimi aukai ndugu yangu. Anasema hivi, dakika moja, 1 minute tu. Aukai.
itumie kwa ajili ya Mungu.
Aukai tafadhali.
Dakika moja ndugu yangu,
1 minute. Anasema 1 minute.
itumie kwa ajili ya Mungu. Dakika moja huenda ni fursa kwako.
Ehe. Anaangalia saa. Kijana, salamu aleikum. Salamu aleikum. Na kusalimia ndugu yangu. Mimi najua sasa salamu hata unakataa.
Salamu nayo wanakataa.
Salamu usikatae bana. Wewe na hujui mkono wangu na baraka kwako, wewe unajua nikusalimie. Songea hivi kidogo hapo unanisalimia nyuma ya curtain bana. Kijana rafiki yangu huyu. Sogea kidogo nakusalimia. Akusaidia nini? Oh, kunyanyua hii. Asante, alafu uje nikusalimie. Mzee wangu, mimi najua umechoka, uko kazini, unaenda nyumbani, lakini je, mimi nikikwambia kwamba katika ufalme wa Mungu lazima uwe Muislamu, utaonaje? Na mimi nataka uwe Muislamu ndugu yangu, uende nayo zawadi ya kuwa Muislamu.
Kumbe una rekodi? Hapana, hapana.
Eh?
Una rekodi hivyo kumbe?
Hautaki kuwa Muislamu? Asante. Hebu Waislamu wangapi mkono juu? Waislamu wangapi? Wakristo wa kweli? Asante. Rafiki yangu, naomba kusalimia. Mimi naitwa Abu, hebu sogea kidogo hapa ndio speak hiyo nini. Mimi naitwa Abubakar Kipkoech. Ni Muislamu. Wewe naye? Kwa Mkristo ni hatia kweli? Sio hatia. Na ndio Qur'an nasema marafiki zetu wa karibu ni Wakristo. Ushawahi kuona andiko kama hiyo kwa Qur'an? Hebu muoneshe, ajue kweli marafiki zetu ni Wakristo. Nenda wakuoneshe tu, simama pale kuoneshe alafu rudi. Simama pale kuoneshe. 72:18 Qur'ani. Songea karibu na mwalimu hapo.
Songea karibu na mwalimu. Mwalimu, mkaribishe kwanza mgeni.
Safi, karibu. Habari yako ndugu yangu?
Mkaribishe mgeni.
Nzuri sana.
Yani feel free. Hapa ni mkutano wa maneno ya Mungu.
Jisikie nyumbani, jisikie nyumbani.
Unaona? Kwa hivyo tuwe na amani.
Hebu mpe mic. Ndugu yangu, umesema wewe unaitwa nani?
Regan, Regan, Regan.
Regan. Asante, jina za kizungu kizungu tu, Regan. Wewe Muislamu eh?
Ah, hapana.
Asante bwana, hujakuwa Muislamu bwana Regan.
Mimi na wazazi.
Wazazi wako eh? Wazazi wako bado dini gani wao?
Ati?
Wazazi wako ni wa dini gani?
Kristo.
Ah, asante.
Yes.
Leta swali yoyote kama unayo, una swali yoyote?
Sina swali yote.
Aha, hebu kama sijakosea 7:20 Qur'ani. 7:120.
7:120.
Na unapoambiwa fuateni yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, useme utafuata yale tuliokuwa nayo baba zetu. Hebu teremka.
Safi, 7:20 Qur'an, bismillah.
120, angalia 120.
120.
Au 22, angalia.
Mwalimu, labda tumpeleke kwenye sura 39 basi, kwenye sura Zumar inazungumza hiyo. Hiyo 7:20 imekosa.
Haya.
Labda sura Zumar
Haya, nenda huko. Tuone kama
39 39 71.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema 39:71 Qur'ani.
Ndio.
Inasema kwa wale inasema na kila nafsi italipwa kwa yale iliyofanya, naye Mwenyezi Mungu anajua sana wanavyokwenda.
Ndio.
Na waliokufuru watapelekwa katika jahannam makundi makundi.
Nenda Qur'ani 270.
270.
Andiko iweze kutoka zaidi ya mara tatu.
170. Tumkamatie. Niyo. Niyo sasa. Imeingia vizuri.
Ndio.
Safi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, kusema bila shaka bali tunafuata yale tuliyokuta nayo baba zetu.
Ndio. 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 Mpatie. Ndugu yangu, kuna watu wanapoambiwa Mungu amesema, Mungu anataka, fanya vile Mungu anavyotaka, anasema mimi nitapata yale niliyokuta nao baba zetu. Kwa mfano wewe unasema ya kwamba ulikuta babako akiwa ni Mkristo, mamako akiwa ni Mkristo. Sasa Mungu ana swali kwako wewe, anaulizaje Mwenyezi Mungu? Teremka.
Naendelea kusema, je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, wanafuata tu.
Ndio. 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 Je, watawafuata tu?
Je, watawafuata tu?
Mpe. Mungu anauliza swali, ikiwa wewe baba yako alikuwa juu chochote wala baba yako alikuwa hajaongoka, yani alikuwa pengine amepotea, utamfuata tu?
Hapana.
Babako dini gani?
Ni Kristo pia yeye.
Mpe hiyo 15:18 Wakorintho wa kwanza.
15:18 Wakorintho wa kwanza nasema kwa wale wenye kuandika, angalie mwenyewe 15 aya yake ni ya 18 Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje? Inasemaje?
Sikiza kakangu hapa, 15:18 Wakorintho wa kwanza nasema, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ehe. Mpe. Atuelelele katika Kristo amefanyaje?
Potea.
Kumbe wazazi wako walikuwa wamefanyaje? Utawafuata tu?
Ah, hapana.
Mpe 3:19 Qur'ani. 3:19 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ndio. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Islam.
Kumbe wewe ili usipotee itabidi uwe nani?
Islam.
Ukiwa Muislamu utakwenda wapi? 72:18 Qur'ani.
72:18 Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema 72:18 Qur'ani.
Ndio. Na kupata mwanangu hapa raha tu.
Safi, nasema 72:18 niko pale. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema na kwa hakika misikiti yote
Ndio. Ndio. Ndio.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Mpe. Ndugu yangu, kwa hakika misikiti yote ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante. Kwa hivyo wewe ukitaka kwenda kwa Mungu itabidi uende wapi kuabudu Mungu?
Na msikitini.
Ukienda kwa msikiti utakuwa mtu wa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Mungu anataka wewe uwe nani?
Muislamu.
Uende wapi?
Mbinguni.
Uko tayari kwenda mbinguni ama unataka kukaa jehanamu?
Hapo ni kufikiria mara pili. Hapo ni kufikiria mara pili.
Hebu nikuulize, kwa mfano unatembea, unasikia nyumbani hakuna kitu, yaani umeacha huko naye nyumbani hakuna kitu cha Mungu, amekunywa uji asubuhi na jana wamelala njaa, haujui kama saa 7 utapata kitu wala jioni utapata kitu. Ukaanza kutembea, kwa bahati mzuri ukiangalia chini unaona noti 2000. Noti elfu ngapi? Utasema kwanza wacha niende nyumbani nikaambie mama watoto nimeona pesa, ama utachukua?
Utachukua.
Kati ya pesa na uzima wa milele gani zaidi?
Pesa.
Kati ya pesa na uzima wa milele gani muhimu?
Uzima wa milele kwa kila
Sasa umepata uzima wa milele, utawacha? Umepata uzima wa milele utawacha?
siwezi acha, lakini wacha tutafikiria, haiwezi
Utafikiria. Kwa nini ufikirie?
huwezi amua kitu hivyo once.
Kwa nini huwezi amua? Na hiyo pesa, mbona hiyo pesa ukuamua mara mbili?
Sasa najua hiyo ni pesa.
Hiyo pesa unasema heri nini?
Kwanza heri.
Ati heri pesa?
Heri uzima milele.
Heri uzima wa milele. Sasa hebu wazazi wako pamoja na wewe, si mnakwenda kanisani? 11:17 ya Korinto wa kwanza.
11:17, 11 kwa Wakorintho wa kwanza 11:17 Nasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu, ya kwamba mnakusanyika sio kwa faida, bali kwa hasara.
11:17 inasemaje? Ndiyo. Ya kwamba ndiyo. Ndiyo. Bali Maliza.
Kwa maana kwanza mkusanyikapo kanisani.
Ndiyo. Mpe. Kumbe wapi kuna hasara hapo? Ndugu yangu, pale kuna hasara ni wapi? Msemaji, muoneshe baba.
Naam.
Muoneshe.
Anaona ni mpya pia yeye. Anasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu, ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Ndiyo. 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 Bali mpatie. Ndugu yangu, kuna sehemu watu wanakusanyika pamoja, hawapati faida, wanapata nini?
Hasara.
Wapi hapo? Maliza.
Kwa maana kwanza mkusanyikapo kanisani.
Ndiyo. Mpe. Kumbe hasara iko wapi?
Kanisani.
Kumbe unataka kupata hasara ama faida? Unataka kupata nini?
Kanisani.
Oh, unataka chagua kati ya hasara na faida, unataka gani?
Faida.
Unaona, unataka faida. Unaona hapa kuna kina mama anachoma mahindi, kuna mwingine anauza nguo. Anataka faida, hawezi kubali aweke pesa yake kwenye biashara apate hasara. Anataka nini?
Faida.
Na wewe pia vile vile hakuna haja uishi duniani miaka 50, miaka 70, alafu uende jahanamu. Hiyo si hasara kubwa sana?
Sana sana.
Kwa hivyo kinachohitajika wewe ni ufanye bidii uende kwa Mungu paradise, ni kweli?
Yeah.
Sasa Waislamu pamoja na Yesu watakuwa paradise. Qur'ani 40:40. Hebu angalia Yesu na Waislamu.
Bismillahirrahmanirrahim. 40:40 Qur'ani inasema, afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa ni mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hesabu.
Ndiyo. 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 Wataingia wapi? Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Ndugu yangu, umesikia Waislamu watakaotenda matendo mazuri, ima awe ni mwanamume au mwanamke, Mungu ameahidi hao Waislamu kwenda paradise, yani peponi. Ukisikia paradise ni peponi katika lugha ya Kiarabu. Sasa watakuwa na nani huko peponi? 23:43 kama sijakosea ni Luka.
Ama 29.
Leta yote ile.
Ama 26 30 na 29 Mathayo.
Hayo yangu imekosa. Mimi nataka jina peponi, sitaki ufalme, peponi.
Haya, peponi 23 23 23 43 Luka.
43, hebu angalia.
Safi, nasema Yesu akawaambia, amin na kuambieni, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Ndio. Yesu akamwambia, amina nakwambieni leo hivi wapi? Mpe. Yesu anamwambia yule mtu ambaye kwamba walikuwa pamoja naye, leo hivi watakuwa na yeye wapi?
Peponi.
Peponi. Na Waislamu wameahidiwa kwenda wapi?
Peponi.
Kumbe Yesu na Waislamu watakuwa wapi?
Peponi.
Wewe uko tayari kwenda peponi ama hutaki kwenda peponi pamoja na Yesu?
Tamani kwenda na Yesu.
Kama utamani kwenda na Yesu peponi, itabidi uwe dini gani?
Islam.
Wangapi wanamkaribisha? Wangapi wanamkaribisha jamani? Angalia marafiki zako hao. Wote wanakukaribisha, hata kina mama mboga hapo wanakukaribisha. Unaona? Yaani tayari wewe Mungu amekuongoza wewe, ndio kwa maana ukapita kwa hii njia. Ulitaka kupita ile njia nyingine, lakini Mungu akakwambia pitia pale. Si ni kweli? Si ni kweli?
Yeah.
Kwa maana Mungu anataka uende peponi, paradise. Kweli si kweli?
Kweli.
Ama wewe hutaki kwenda peponi?
Nataka kwenda peponi.
Kama unataka kwenda peponi itabidi uwe dini gani?
Islam.
Kwa siku gani? Siku gani?
Kwa siku tuwezi jua kwa siku, lakini tutatembeleana. Tutatembeleana bado nitakuwa tunapita pita hapa tukisalamiana.
Oh, ndio kusalimiana.
Eh.
Asante sana. Sasa nakukaribisha mimi wewe wakati wote, kwa maana Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani sura ya pili aya 256. Mungu anasema kwenye Qur'ani sura ya pili aya 256.
Safi, nasema bismillahi rahmani rahim, 256 Qur'ani. Bismillahi rahmani rahim, nasema hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini.
Ndiyo. Ndiyo. Mpatie. Mungu anasema hakuna kulazimisha mtu kuingia katika nini?
Dini.
Kumbe sisi Waislamu hatufai kulazimisha mtu kuingia wapi?
Dini.
Kwa sababu gani? Teremka malizia.
Naendelea kusema uongofu umekwisha kupambanuka
Ndiyo. Yaani ukweli umekwisha kuwa wazi kabisa yani.
na upotofu.
Na upotovu uko mbali na haki. Hebu mpatie. Unaweza kuchanganya nini? Kuchanganya maji na moto?
Hapana.
Huwezi, haiwezi kuwa pamoja, si maji tazima moto.
Mm.
Sasa ukweli umekwisha jua ya kwamba Yesu alikuwa dini gani?
Islam.
Ushajua, si kweli?
Yeah.
Yesu alikuwa si Mkristo, kweli si kweli?
Kweli.
Asante sana. Hebu tena Waislamu mkono juu, kama wewe Muislamu nyosha mkono inshallah. Barakallahu fikum. Wakristo wa kweli nyosha mkono kama ni Mkristo. Urababashindara bashandara baskili bila keria. Haleluya. Wakristo ngapi sijaona bana? Wakristo, hebu Waislamu tena mkono juu. Mashaallah. Wakristo wa kweli. Ndugu yangu. Sio wewe. Hamjambo. Umekula nini hiyo bwana? Mkono uko kama chuma. Kama chuma bwana. Mbao. Asante. Mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani?
Naitwa Makau.
Makau. Natayu.
Neza.
Nakosea?
Ndio.
Asante. Unatoka Kambani sehemu gani? Kitui, kule nini? Kitui Central. Pale kwa Kalonzo.
Hapo hapo.
Sasa nimetembea huko Kitui, pale kuna msikiti kubwa sana. Alafu kando na msikiti na pale na nini? Pale Kitui. Nikaenda pale Masaku, nikafika Masaku, nikaenda mpaka huko mbele kabisa. Hata ule anatoka sehemu hiyo, msalimie yule kijana mdogo ule.
Wewe salimiwa.
Msalimie, msalimie.
Wajua sisi pale Kitui kuna Masaku, unaelekea pale Mutomo kwa kina Sasaka pale, tuko pale tumehubiri sana na watu wameingia kwenye dini.
Kweli Mutomo. Tupe zawadi, tupe zawadi.
Karibu tumpe zawadi kidogo tu.
Siende bila zawadi.
Wajua sisi sote kana kwamba tuko sura ya mtume. Yaani nipo ni kakangu mkubwa huyu.
Mnafanana. Mpatie wa kwitu Makau.
Neza. Wadiata.
Nekoseo, nekoseo vyo vyo.
Neza neza. Waile na.
Hebu ndugu yangu, mimi bana nimekuja leo na lengo iliyoleta hapa Makau si kitu kingine.
Aha.
Mimi nimekuja kwa roho safi kukukaribisha wewe Makau katika dini ya Muhammad, katika dini ya Yesu, katika dini ya Ibrahimu.
Yes. Yes.
Nimekuja kukukaribisha na roho safi. Karibu.
Asante.
Si Kitui iko msikiti.
Kitu
Sasa mimi nakukaribisha bana.
Nimekaribia.
Karibu sana.
Sasa iko mama.
Mama amevaa vizuri kama Muislamu kabisa ule. Nadhani kanisa ya Woru ule mama.
Ni Uislamu
Aje anisalimie. Mama endelee kuvaa hivyo hivyo.
Usivae miniskati. Ah, ndugu yangu, nataka nikupe zawadi. Abu, njoo mpe zawadi ndio kumute kabisa hapa eh.
Eh.
Abu, alafu kameramani wetu leo sijui alienda alijificha wapi.
Makau, habari yako?
Yes. Ndio.
Wajua tumekuwa pale Kitui tumehubiri, tumeenda mpaka Mutomo, unaona huko kote tumehubiri dini. Ukambani pale Machakos, Makueni pale tumehubiri Makueni, Mtito Andei.
Yes.
Sasa leo tuko hapa Makau, umewahi kuona Waislamu wakifanya ibada?
Ehe. Kwa Mosi.
Kwa Mosi umewahi waona? Kwanza Waislamu, sikiza, sisi kama Waislamu tukiwa pale kwenye ibada, Waislamu hawa hawapigi makofi. Kweli sio kweli?
Sijajua juu sija.
Kanisani mnapiga makofi au mpigi makofi?
Sijaenda kanisa.
Hujaenda kanisa? Basi ni fursa nzuri sana. Sikiza kwanza, Mwenyezi Mungu kwanza, ukiona watu wanafanya ibada ya kupiga makofi nyumba za ibada, hiyo ni ibada, hiyo ni haramu, tena sio Qur'ani. Sikiza Biblia inasema nini mwalimu? Nipige Ayubu 34:37. Ayubu. Ukimwona mtu yoyote ameenda kanisani lakini ibada anapiga makofi pale ndani ya kanisa, kwanza Biblia inamwambia huyo mtu ana madhambi na anaongeza madhambi juu yake.
Wacha nikusomee
Twende vitu mwalimu.
Nakwenda vitu baba Ayubu.
Ayubu 34:37.
Na nafika pale Ayubu.
Ah, Ayubu safi.
Ayubu nasema hivi.
Wajua sisi tukikaa huku tukiona yale ambayo yanafanyika mle kanisani tunashangaa, kwa sababu Biblia imekataa. Sasa sikiza
Inasema kitabu cha Ayubu ngapi?
34:37 Ayubu.
34 37.
Safi.
Nishafika pale mwalimu, hata makao anaona.
Ah, wajua tumfahamishe Makau baina ya Qur'ani na Biblia inafundisha nini?
Ni mtu mzuri.
Maanake anasema 37.
Ayubu 34 ngapi mwalimu? 34 37 inasema hivi.
Safiri.
Makao angalia 34 37 inasema hivi: kwani huongeza maasi,
Safi. Aha. Kwanza Biblia inasema kwani kuna mtu kwanza huwa na madhambi, tena hayo madhambi anaambiwa anaongeza tena madhambi juu yake, yaani huongeza wasi, namaanisha kuna madhambi anachukua madhambi mengine anaongeza juu yake. Afanyaye nini? Twende.
kwani huongeza uasi juu ya dhambi zake, apigaye makofi kati yetu.
Safi. Mpe huyo. Biblia inasema kwanza mtu, yaani ukipiga makofi, Biblia inasema huyo mtu anafanya madhambi. Yaani huyo mtu huwa ana madhambi, anachukua madhambi tena anaweka juu yake, apigaye makofi. Ndio maana sisi Qur'ani nayo ikatukataza. Mpe huyo, nikuonyeshe tu mwalimu, nipige 8:35 Qur'ani.
8:35 Alkarim Kezeban Arabihe Kitaban Kartete 8:43
Safi, twende 8:35.
8:35 tafika pale 8:35 inasema hivi: na ikuwa ibada yao humo hao makafiri
Safi safi. Siku ya Kiyama wataambiwa haikuwa ibada yao hao waliokuwa wakifanya hiyo ibada hiyo katika dunia. Twende.
hapo katika hiyo nyumba tukufu,
Hiyo nyumba ambao wao wanasema ni tukufu, haikuwa ibada waliokuwa wakifanya katika hiyo nyumba. Twende.
ile ni kupiga miunzi
Ila walikuwa wakipiga mbinja
na mbinja na kupiga makofi.
safi na kupiga makofi. Twende.
Basi atawaambia, onjeni adhabu leo kwa sababu ya kule kukufuru kwenu.
Basi Mungu safi safi mpe Mungu. Sasa nasema kwanza, Qur'ani na Biblia vimeunga mkono kupiga makofi ni haramu. Kweli sio kweli? Haya, wacha nikufundishe ibada ambayo sisi Waislamu tunaifanya, si ndio? Waislamu tunaona huwa wanarukuu hivi, angalia, wacha nimuonyeshe kwa mfano, sija akasema hapana. Tukifika pale msikitini kwanza sisi huwa
Anaitwa kazi, muoneshe mara moja tu alafu.
haya, sikiza ibada hii mwalimu, ibada ambayo tunafanya nipige 5:13 Yoshua nzuri zaidi.
Naam. 5:13 Yoshua, ndapata saini huyu anaenda kazi.
Yoshua iko mbele ya Kumbukumbu la Torati tayari hapo. Yoshua.
Anaomba tu aende kazi, pesa zisipotee.
Oh, haya ni sawa sawa, hamna tatizo ndugu yangu.
Pesa zisipotee. Vuta ingine tena.
Haya, Wakristo wangapi wamefika kwenye mkutano huu? Ukiwa wewe ni Mkristo usione haya. Wakristo wangapi wamefika kwenye mkutano huu?
9:40. Hapo nyuma kuna Wakristo wawili hapo.
Habari zenu wazee?
Kijana usikimbie.
Usikimbie. Unajua mimi bana, unajua mimi ni Mswahili. Habari yako? Mimi kwa majina naitwa Bakari Mrigo. Wewe unaitwa nani?
Elarino.
Naitwa Elarino. Mimi ni Muislamu, wewe? Wewe ni Mkristo. Sasa basi mimi ningependa msalimie mzee wangu pale. Nakuomba.
Njoo nisalimie kidogo.
Msalimie. Msalimie kidogo tu mzee wangu.
Wewe ni kijana wa shule.
Wajua vijana ndo wazee wa baadaye, na mimi na huyu ndio viongozi wa kesho.
Yaani vijana ndio viongozi wa kesho. Mzee na mimi nisalimie.
Mzee, salimia huyo mzee.
Mzee na mimi nisalimie. Kaa chini. Kaa chini kidogo.
Kaa chini. Kaa chini, kaa chini kidogo.
Yaani wewe kijana kaa chini. Unaambiwa kaa chini. Mbona wazee wanakuambia jambo usikii?
Kaa chini, kaa chini.
Keti dakika moja. Wazee wanakuambia jambo na mzee wangu yuko wapi? Yule mwingine.
Huyo hapo. Mzee wangu, karibu kidogo kwenye karibu, karibu mzee wangu.
Mzee karibu dakika moja. Njika kwanza nani?
Haya, mpe huyu. Naini. Haya, mpe huyu. Habari yako ndugu yangu?
Salam.
Mimi kwa majina nimesema naitwa Abubakari Mribe. Na naona umekaa, yani umekaa muda mrefu wakati sisi tunafundisha. Kwanza hayo mafundisho ambayo sisi tunafundisha, unaona sisi tunapotosha watu kwenye huu mkutano ama tunapatia? Tupe, yani peana haki yake. Wewe unasema nini?
50-50.
Ha? Sisi umekaa muda mrefu pale, takriban nusu saa. Habari yako ndugu yangu? Naendeleaje? Wakenya tuna shida. Haya. Yaani umekaa pale nusu saa na sisi tulikuwa tunaendelea na mazungumzo, tunajadiliana na Wakristo wenzako mpaka ukawa unafurahia pale. Sasa kwa vile tulivyokuwa tunafundisha, kuna mahali popote sisi ulikuwa pengine tunaona tunanyanyasa mtu. Kwanza unaenda kanisa gani wewe? Ha?
RIC.
RIC. Ilianza lini?
RIC.
RIC.
Restoration International Church.
International, yani liko ulimwengu mzima. We mwalimu, we katika kwenda pale kanisani na kuuliza ndugu yangu, katika pale kwenda kanisani, nyinyi kama Wakristo, ibada ambayo mnaifanya pale ibada ambayo mnaifanya pale, si pale kanisani huwa mnaimba? Mnaimba, si ndio? Sasa sikiza Biblia inasema nini? Mungu mwenyewe anasema nini? Mwalimu, 5:23 Yoshua. 5:23 Yoshua.
Sio Amosi.
Ni Amosi. Habari yako dadangu? Unaendeleaje? Karibu kwenye mkutano hapo.
Wauzaji, hiyo simu wauzaji, leo njoo niuzie simu.
Karibu. Karibu. Wewe njoo kamuzie yule. Hata nataka pale sim. Najua yule.
Njoo.